Mtoto.
Yeah. Nilikuwa natafuta mtoto kwa muda wa miaka 17.
Ndio.
Nilihangaika kwa wataalamu mpaka ikabidi kupewa mikoba ya uganga.
Mpaka pale mikoba uganga ili uwe mganga.
Yes.
Ehe.
Lakini kulikuwa na jirani yangu ndo alinielekeza madhabahu haya. Nilivyokuja hapa nikawa najiungamanisha na makongamano na maji ya upako, mafuta pamoja na keki.
Ndio.
Lakini siku hiyo nilikula keki ya upako, nilipokea mimba ya mtoto.
Baada ya kula keki ya upako, ukaenda nyumbani,
Yes. Nikapata mtoto.
mimba ya mtoto.
Yes.
Ulikula keki ya upako hapa? Pigia Yesu makofi.
Nilikula
Miaka mingapi umetafuta mtoto?
miaka 17.
Miaka 17 upate mtoto.
Yes.
Umeenda kwa waganga mpaka akakupa uganga, bado hujapata mtoto.
Yes. Sikupata.
Baada ya kuja hapa umekula keki ya upako, umefunguliwa.
Yes. Nimefunguliwa.
Mtoto ndio huyo.
Yes.
Anaitwa nani?
Naitwa Elena.
Pigia Yesu makofi. Nani amekutendea?
Mungu na Mungu wa madhabahu.
Njoo, njoo hapa. Njoo hapa. Sasa uganga umewacha? Ha? Njoo, njoo hapa. Walikupa uganga gani?
Walinipa mikoba matunguli.
Ili uwe mganga.
Yes.
Ulishaanza hata kupiga matunguli.
Nilikuwa na nani mpaka watu.
Ukaanza kutibu watu kwenye uganga.
Yes.
Lakini bado hukusaidika.
Hapana.
Sasa unawaambiaje wanaenda kwa waganga?
Waganga hawaleti maana yote juu ya maisha yetu jamani. Tumrudie Mungu, tumuogope Mungu.